Nyota ya mwezi wa tano.
Ndio.
Bali ninyi ni uzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu.
Ndio. Yes. Ndio. Oh yes. Ndio Bwana. Hey. Yes. Ndio. Yes.
Nyota ya mwezi wa tano.
Ndio.
Namba 5 ni namba ya kumiliki au kumilikishwa, yaani namba ya wapambanaji na kurejesha nguvu ya mikono yao.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Mikono yako ikipoteza nguvu ya kumiliki, hauwezi kufanikiwa, sababu utakamata pesa zitapukutika, utaanzisha miradi itakufa, sababu mikono yako haina nguvu ya kumiliki na nyota kwenye mikono yako hazipo.
Ndio. Kabisa. Ndio. Ehe. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Hey. Kabisa kabisa kabisa. Ndio. Yes.
Sema amina kubwa upate kubarikiwa.
Amina.
Nyota ni taa ya mafanikio, mwanga wa kumiliki hatua zako ili mambo yako yaende.
Ndio. Yes. Ndio. Kabisa.
Nyota huleta kibali, nyota huleta mvuto.
Ndio. Yes.
Mtu akiwa na nyota ni sawa na mtu ambaye yupo kwenye mwanga.
Ndio. Kabisa kabisa kabisa.
Kila kitu chake anachofanya kitapata kibali.
Ndio. Yes.
Kitabu cha Mathayo 2 mstari wa 2.
Ndio.
Yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi?
Ndio.
Kwa maana tuliiona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia.
Hey! Ndio. Hey. Yes.
Piga vigelegele vingi kabisa
Amen.
hadi kule nyuma, sema amina upate kubarikiwa. Nyota ni utambulisho wa mtu.
Ndio. Ndio, ndio.
Nyota ni taa ambayo inakutambulisha wewe ni mtu wa namna gani.
Yes. Kabisa kabisa kabisa.
Usipoitika amina, ndakuwa na wasiwasi na wewe.
Amina.
Na usipoitika amina, najua hutaki kupona leo.
Kabisa.
Hebu itika kwa nguvu, sema amina.
Amina.
Watu wengi maisha yao yako gizani, hawafanikiwi.
Ndio. Kabisa.
Kiwango cha pesa wanachomiliki hakifanani na ukubwa wa kazi wanaofanya.
Ndio. Kabisa kabisa kabisa.
Ni kwa sababu nyota zao zimezimika.
Ndio. Oh my Lord.
Sema tena amina.
Amen.
Mtu mwenye nyota ni sawa na mtu ambaye yupo kwenye nuru, anaonekana.
Ndio. Hey. Ndio.
Sema amina kubwa.
Amina.
Nyota ndio inamletea wateja mfanyabiashara.
Kabisa.
Nyota ndio inakukutanisha na watu sahihi.
Ndio.
Leo naiamuru nyota yako iwake kwa jina la Yesu.
Napokea.
Kuna watu nyota zao zimeibiwa, leo zinawaachilia, zinarudia kwa jina la Yesu.
Ndio. Napokea.
Hata kama nyota yako imezikwa kwenye makaburi, leo makaburi yanapigwa, nyota inawaka tena kwa jina la Yesu.
Ndio. Hey. Ndio. Napokea.
Kuna watu hawashiki pesa ni kwa sababu nyota zimezimwa.
Ndio. Hey.
Kuna watu miradi yao inakufa, nyota zao zimezimwa.
Ndio. Kabisa.
Leo inarejea tena kwa jina la Yesu.
Napokea.
Nasema nyota yako inawaka tena kwa jina la Yesu.
Napokea.
Yeyote anayemiliki nyota yako aende akate moto kwa jina la Yesu.
Ndio. Ay, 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 ay.
Nasema akate moto kwa jina la Yesu.
Amina.
Sasa hivi ninapoongea, malaika waende akaitafute nyota yako kule makaburini, wapigwe na nyota yako inakurejea tena kwa jina la Yesu.
Ndio. Ndio. Pigwa. Napokea.
Ngoja nikwambie, kuna mmoja anaonekana si kitu, ni kwa sababu nyota zake zimeibiwa.
Ndio. Hey. Kabisa.
Unadharaulika ni kwa sababu nyota zako zimeibiwa.
Ndio. Kabisa.
Hauna heshima kwa sababu nyota zako zimeibiwa.
Hey. Zimeibiwa.
Leo zinarejeshwa hapa, leo zinarejeshwa hapa, leo zinarejeshwa hapa.
Pokea. Pokea. Pokea.
Na ninapoongea kuna heshima mahali na kurejea kwa jina la Yesu.
Ndio. Tayari, tayari.
Ninachokitaka, yani ukitembea waseme yule mwana wa Mungu anapita, mwenye baraka zake anapita.
Ndio. Hey. Yule pale. Yule pale.
Watakutafuta kwenye umaskini, hawatakuona tena.
Ndio. Ay, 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 ay.
Kwa sababu gani?
Ndio.
Nyota zako zinawaka kuanzia leo.
Kabisa.
Piga makofi mazuri kabisa.
Yes.
Ukikosa nyota, utawashuhudia wengine wanafanikiwa, wewe utakuwa pale pale, utakuwa pale pale.
Ndio. Hey. Kabisa kabisa kabisa. Kabisa kabisa.
Ofisi moja wataonekana wale, wewe hautaonekana.
Ndio. Hey. Kabisa.
Soko Moja, watauza wengine, wewe hautauza.
Hey! Ndio. Kabisa.
Sema tena amina.
Amina kubwa.
Leo nyota zinakurejea.
Napokea.
Leo nyota zinakurejea.
Napokea.
Leo nyota zinakurejea.
Napokea.
Walipokukataa watakutafuta kesho kwa jina la Yesu.
Ndio. Kabisa.
Walipokutupa wataulizana yuko wapi yule?
Hey! Yuko wapi huyo?
Yuko wapi yule?
Yuko wapi?
Ngoja nitoe neno la kinabii, sema napokea.
Napokea.
Sema napokea.
Napokea.
Nani yuko tayari apige makofi ya juu kabisa?
Amina.
Inawezekana familia yenu ni watu wenye hali ya chini kiuchumi.
Ndio. Kabisa kabisa.
Wewe nenda kainuke kwa jina la Yesu.
Pokea.
Nasema wewe nenda kainuke kwa jina la Yesu.
Napokea.
Inawezekana familia yenu ni watu wenye magonjwa magonjwa.
Ndio. Hey.
Wewe nenda ukae mzima kwa jina la Yesu.
Napokea.
Wewe nenda ukae mzima kwa jina la Yesu.
Napokea.
Inawezekana ndani ya familia yenu hakuna aliyejenga.
Ndio. Hey. Ndio.
Utajenga wewe.
Napokea.
Utajenga wewe.
Napokea.
Utajenga wewe.
Pokea.
Nasema nenda kainuke kwa jina la Yesu.
Napokea.
Hapa ninapoongea ninayaona mashimo mahali yanafunguka, nyota za watu zinatoka kwa jina la Yesu.
Ndio. Hey. Yeah. Ay, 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 ay. Yes.
Nani yuko hapa aseme amina?
Amina kubwa.
Ngoja nikupe neno.
Yes.
Kuvaa nusu uchi hakukufanya uolewe.
Kabisa.
Nyota ya ndoa unayo?
Hapo
Hebu mtikise mwanamama mwambie nyota ya ndoa unayo?
nyota ndoa unayo? Yes.
Kujilemba sana hakufanyi uolewe.
Ndio.
Nyota ya ndoa unayo?
Hapo.
Unaweza ukajipodoa mpaka ukapodoka, yaani ukawa kama katuni, maana umejibabua, hatujui kama uso ni majivu, pinki si pinki, kijivu si kijivu, njano si njano.
Ndio. Kabisa kabisa kabisa. Eh. Eh, eh. Hapo. Eh, eh. Yes. Hapo.
Lakini kama una nyota hautaolewa.
Oh yes.
Kuvaa nusu uchi hakukufanyi kuolewa.
Ndio. Kabisa.
Unashona gauni ndefu umepasua mpaka hapa na hutaolewa.
Eh. Kabisa kabisa kabisa.
Hapo huwezi kupigiwa makofi kwa sababu wana mipasuo yao mirefu.
Manake nimewachoma. Umegusa penyewe.
Wana mipasuo yao mirefu.
Kabisa.
Na mimi ukinuna ndo huwa nafurahia na kandamiza hapo hapo.
Hey. Hey. Kabisa.
Sema tena amina.
Amina.
Mwenye nyota ya Mungu hahitaji kuvaa nusu uchi ili aolewe.
Ndio. Kabisa kabisa kabisa.
Binti mwenye nyota ya Mungu hahitaji kujitikisa tikisa ndio aolewe.
Ndio. Kabisa.
Anahitaji kumwomba Mungu, mume sahihi anakuja kwa jina la Yesu.
Ndio. Kabisa.
Mume sahihi anakuja.
Anakuja.
Nimekuombea wewe.
Ndio.
Hauhitaji kwenda kubeba mailizi, unahitaji kumbeba Yesu na biashara yako inaenda kwa jina la Yesu.
Hey. Ndio. Napokea.
Nani ananielewa aseme amina?
Yes. Amina kubwa.
Ndio uende ukapasue minazi njia panda, uende ukaoge njia panda, bodaboda akikufumania
Eh. Hapo. Hapo sasa. Tena ndo wa mtaani pale pale.
wanaenda kukutangaza,
Eh. Yes.
tulimkuta Mbiki anaoga njia panda.
Eh, eh. Yes, anapasua nazi. Ongeza makofi kama unaelewa mahali ulipo. Yes.
Ninachojua maandiko yanasema waandaa meza mbele ya watesi wangu, umenipaka mafuta na kikombe changu chafurika.
Ndio. Ndio. Kabisa.
Ninapoongea nyota zako zikiwaka leo, fedha itafurika kwenye maisha yako.
Hey. Kabisa.
Ninapoongea hapa, nyota zako zikikurejea leo, amani itakuja kwa jina la Yesu.
Ndio.
Hebu inua mikono yako juu, chapa makofi mazuri kabisa.
Yes, yes.
Nani anaelewa aseme amina?
Amina.
Wewe sio maskini, nyota zako zimeibiwa, leo zinakurejea kwa jina la Yesu.
Kabisa. Zipo. Napokea.
Zirudi zisirudi, zirudi zisirudi, chapa na makofi mazuri kabisa.
Zirudi. Zirudi. Amina. Yes.
Kitabu cha Mwanzo 37:18, wakamwona toka mbali, na kabla hajawakaribia wakafanya shauri juu yake ili wamuue. Walimuona toka wapi? Je, wewe unaonekana ndani ya familia? Unaonekana wewe?
Hapo.
Vikao tu vya familia unakuja kushtukia washaka. Ndio anakuambia tulikaa wiki iliyopita.
Hapo sasa.
Mbona hamjanipa taarifa? Ah, tulikusahau. Lakini tumeazimia kila mchango 10,000 10,000, ila wewe kwa hali yako hata ukitoa 2,000 fresh.
Yes.
Kwa sababu amekuona wewe level yako ni shilingi ngapi?
2000.
Sema tena amina.
Amina.
Sema tena amina.
Amina. Yes.
Amina.
Amina.
Uliwahi jiulizaga unakutana mtu anaanza kukwambia, "He, hivi upo?"
Hapo.
Yaani anaanza kukushangaa.
Yes.
Uliwahi jiulizaga pana nini?
Hapo sasa.
Labda mjaonana miezi miwili anaanza kushangaa, "He, hivi upo?"
Hapo.
Sasa ulifikiri nimeshakufa.
Hapo sasa.
Sema tena amina.
Amina.
Ni nyota hauna.
Hauna.
Nyota hauna.
Haipo.
Leo zikikurejea, hata kama hujaonekana, mafanikio yako yataonekana kwa jina la Yesu.
Ndio. Hey. Kabisa.
Wewe hujajua, nisikilize.
Ndio.
Nisikilize nikwambie.
Amen.
Mtu mwenye nyota hahitaji kujipitisha barabarani ili wamuone.
Ndio. Kabisa.
Mafanikio yake tu yanamtambulisha.
Ndio. Kabisa.
Likipita gari la nani?
Hey!
Ili gari la nani?
Ehe.
Gari la Mbiki hili hapa. Sema tena amina.
Ah, amina.
Aliyekuwa wa kwanza shuleni ni nani? Ni mtoto wa Mbiki.
Ndio. Hey!
Leo nakutamkia baraka, nenda kaendelee kwa jina la Yesu. Nenda kaendelee kwa jina la Yesu.
Napokea. Napokea.
Nyota zako zilipofichwa zifichuke, ziendelee mbele kwa jina la Yesu.
Ndio. Amina. Sindikiza na makofi makubwa tena mahali ulipo. Yes.
Kitabu cha Luka 5 mstari wa 5. Simoni akajibu akasema, akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu.
Akasema, hey, ndio kabisa. Hey,
Hawakupata kitu kwa sababu nyota walikuwa hawana, lakini kwa neno lako nazishusha nyavu.
kabisa. Ndio zote.
Inua mikono yako juu, sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu,
Hadi kule nyuma pasuka kama hadi, sema Bwana Yesu, kuanzia leo hii mikono yangu, hii mikono yangu itakamata fedha.
Bwana Yesu, kuanzia leo hii mikono yangu, hii mikono yangu itakamata fedha.
Sema Bwana Yesu, hii mikono yangu itakamata fedha.
Bwana Yesu, hii mikono yako itakamata fedha.
Sema maroho ya chuma ulete yananiachia kwa jina la Yesu.
Maroho ya chuma ulete yananiachia kwa jina la Yesu wa Nazareti. Sindikiza na makofi makubwa tena. Yes.
Je, nyota inaweza kuibiwa?
Hey. Hapo hapo sasa.
Mtikisa jirani mwambie umesikia hiyo?
Unasikia hiyo?
Je, nyota inaweza kuibiwa?
Yes.
Watu wengi hawafanikiwi sababu nyota zao zimeibiwa na watu wabaya.
Ndio. Kabisa kabisa. Yes.
Kumbuka, nyota zako zikiibiwa, mwanga wa mafanikio unaondoka, nuru ya fedha inaondoka, kibali chako kinapotea, unajikuta upo gizani.
Ndio. Kabisa. Inaondoka. Kinapotea. Ndio.
Yaani mambo yako yanaanza kuharibika hatua kwa hatua.
Kwa hatua. Yes.
Msomaji, hujaanza kusoma tu,
Yes.
hujafika tu hapo. Soma,
Kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 12 mstari wa 3. Nitasoma kwa jina la Yesu.
itika kwa nguvu, sema amena.
Amina.
Ehe,
Nitasoma kwa jina la Yesu. Nayo inasema, ikaonekana ishara nyingine mbinguni,
ndio. Ikaonekana ishara nyingine mbinguni, na tazama, joka kubwa jekundu, vichwa saba.
na tazama, joka kubwa jekundu, alikuwa na vichwa 7 na pembe 10, na juu ya vichwa vyake vilemba 7, na mkia wake wakokota theluthi za nyota za mbinguni.
Ndio. Ehe. Roho ya wizi ya kokota theluthi ya nyota za nini?
Yes. Za mbinguni.
Za mbinguni.
Wangapi hapa wamewahi kuota nyoka na wang'ata? Wangapi wamewahi? Inua, usiinue hivi, inua mkono juu kabisa.
Yes.
Uliota nyoka na kung'ata. Wangapi waliota wanafukuzwa na nyoka? Wangapi waliota wanakutana na nyoka?
Yes.
Ili joka lilikuwa kazi yake, mkia wake unaiba nini?
Nyota.
Nyota.
Yes.
Sema tena amena.
Amen.
Amina.
Ngoja nikwambie neno la baraka kabisa.
Amen.
Nyota ya mtu inaweza kuibwa kwa njia zifuatazo nitakazozitaja hapa.
Ndio. Ndio.
Sema amina.
Amina.
Nyota inaweza kuibwa na mchawi akakupatia hela feki, wakati wewe ile hela unaipokea, kumbe mwenzako ananunua nyota ulimwengu wa roho.
Yes. Hey. Ndio. Oh my Lord.
Kila nyuma ya fedha kuna roho.
Hey. Ipo. Yes.
Mtikise jirani mwambie sikia hiyo.
Sikia hiyo.
Kila nyuma ya pesa kuna roho.
Ndio. Ipo.
Mtu anaweza kaisemesha pesa yake, wewe pesa ninaenda kumpa fulani, yule fulani nikimpa mafanikio yake yote yaibiwe yaje kwangu.
Ndio. Hey. Ndio. Hey. Yes. Oh my Lord.
Nani amenisikia sema amina?
Amen.
Wafanyabiashara wanaibiwa nyota kwa staili hiyo.
Ndio. Hey.
Mteja anaenda na pesa feki, anapokupa ile pesa ukishika tu ameondoka na faida kwenye biashara yako.
Ndio. Ndio. Hey. Oh my Lord, my Lord, my Lord.
Leo wanakuachia kwa jina la Yesu, na zinakurejea tena kwa jina la Yesu.
Amina. Amina.
Hiyo ni njia ya kwanza.
Ndio.
Njia ya pili unaweza kuibiwa nyota ni njia ya zinaa.
Yes.
Sema amina.
Amina.
Kijana mambo yake hayaendi, anamuona binti mwenye nyota, anaenda kulala naye kwa lengo la kuhamisha zile baraka azihamishie kwake.
Ndio. Hey. Ndio. Yes. Kabisa kabisa.
Unashangaa yule binti anafeli, yeye anaanza kufanikiwa.
Ndio. Oh my Lord, my Lord.
Kuna vijana walikuwa hawana pesa, hawana maendeleo, lakini alipokutana tu na binti fulani, maisha yake yameanza kwenda.
Ndio. Hey. Ndio. Yakainuka pale pale.
Jamani, ipo haipo?
Ipo.
Ipo haipo?
Ipo.
Nini kimetokea?
Hapo.
Amehamisha baraka za yule, anafanikiwa yeye.
Ndio. Oh my Lord.
Kuna binti alikuwa anauza biashara zinaenda, anakamata pesa, anakamata kabisa, akifanya vitu vinafanyika.
Ndio. Kabisa. Ndio.
Baada tu ya kulala na kijana fulani, mambo yake yamepoteza mwelekeo.
Hey! Pale pale.
Inua mikono yako juu, sema yeyote yule.
Yeyote yule.
Sema kwa sauti, yeyote yule aliyeniibia fedha zangu, sema kuanzia sasa ninaamrisha azitapike.
Yeyote yule aliyeniibia pesa zangu, kuanzia sasa ninahamisha azitapike.
Sema yale majoka ya kichawi yaliyoniibia pesa, sema kuanzia leo naivuta.
Yale majoka ya kichawi yaliyoniibia pesa, kuanzia leo naivuta.
Sema njoo.
Njoo.
Piga makofi mazuri kabisa.
Yes.
Hiyo ni njia ya pili.
Ndio.
Njia ya tatu, ndoto.
Ndio. Hapo.
Ndoto.
Hapo.
Kila ukilala unaota unafanya mapenzi na mtu ambaye humfahamu.
Ndio. Hey!
Kila ukilala unajiota upo makaburini, kumbe wanaiba nyota zako pale.
Ndio. Hapo. Kabisa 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 kabisa. Yes.
Nimesema njia ngapi hiyo?
Njia ya tatu.
Nini?
Nyota.
Ndoto.
Yes. Yes.
Kuna watu wanaota wanakula na akiamka anapiga
Ndio. Yaani ameshiba. Yes.
Mwingine hata chai hataki kunywa kwa sababu amekula na ameshiba.
Kabisa kabisa kabisa.
Nani ananisikia aseme amina?
Amina.
Leo wanakuachia kwa jina la Yesu.
Amina.
Ninamwachia Yesu afanye msako.
Ndio.
Ni njia ipi iliyoondoka na nyota zako? Ni njia ipi iliyoondoka na baraka zako?
Hey! Ni ipi hiyo?
Zile baraka zako zikurejee tena.
Ndio.
Yeyote aliyenufaika na mikono yako akawe maskini wa mwisho kwa jina la Yesu.
Hey! Kabisa.
Yeyote aliyenufaika na mikono yako yeye akapukutike kwa jina la Yesu.
Ndio. Kabisa.
Yeyote aliyenufaika na baraka zako ninaamuru vya kwake vikafutike kwa jina la Yesu.
Ndio. Ah, yes.
Hiyo njia ngapi?
Ya tatu.
Njia ya nne, chakula.
Ehe. Ngwanju ngwanju hiyo.
Nini?
Ngwanju ngwanju.
Sema tena amina.
Amina.
Kuna mtu hapa hata akila sasa hivi, baadaye akikaa anasikia tumbo grrr, grrr, tumbo linamuita.
Hey. Ndio. Pa.
Yaani ametoka kwake amepiga ugali maharage vizuri kashiba.
Kabisa kabisa.
Akienda kwa jirani kuna ugali dagaa. Sema kweli nimeshiba ila sijala dagaa muda mrefu, naomba nianje.
Oh, yeah. Yes.
Anapiga na pale. Akitoka anafika, umepika nini? Mboga za majani. Nilizimisi. Naomba nionje.
Hapo. Yes.
Hapa nataka niongee kitu nisikilize.
Amen.
Na Mungu akupe masikio ya kunisikia.
Kabisa kabisa kabisa.
Sema amena.
Amen.
Nataka niongee na taifa la Mungu la Tanzania.
Ndio.
Wengi wameibiwa nyota kupitia vyakula.
Yes. Yes. Kabisa.
Mtu ana sherehe lake, anaandaa birthday ya kwake, ama anaandaa anniversary fulani, ama anaandaa sherehe fulani, hajawachangisha michango, anachinja manyama pale, unawakuta wale wapenda kula ndio hey, hey,
Yes. Ndio. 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 Ndio anacheza pale. Yes.
Muda wa kula unaanza kuchagua mapaja. Unajua zile nyama kabla kuzichinja zimenenewa nini?
Hapo sasa. Hapo.
Unajua aliyechinja amechinjaje zile nyama?
Hapo.
Unajua nyuma kile chakula kimenenewa nini?
Hapo. Yes.
Unaona walivyo kimya.
Makofi hamna. Yaani hapo.
Sema tena amina.
Amina.
Mtu ametoka kwa mganga wake, anamwambia bwana, lete mbuzi.
Ndio. Hey! Yes.
Hawa mbuzi tunawachinja makaburini.
Ndio.
Hii nyama kapike.
Hey!
Yeyote atakayekula hii nyama, nyota zake zinakufa, zinahamia kwako.
Ndio. Hapo, hapo, hapo. Hapo.
Sema amina.
Amina.
Amen.
Makofi hamna.
Sema amina.
Yes.
Mimi siataki makofi yao, nataka wanisikilize. Sema tena amina.
Yes. Amina.
Makofi washanipigia sana, nataka wanisikilize sasa hivi.
Kabisa. Yes.
Uliwahi kujiuliza sherehe ulioenda kula umekula nini?
Hapo.
Umekula nini? Hebu jiulize.
Hapo.
Alafu mguse jirani mwambie unakulaga nini?
Alafu hajatoa hata 100.
Sema tena amina.
Amina.
Kuna mtu akienda msibani asipokula analalamika mpaka majirani wanajua.
Hey. Ndio. Hey. Hey, hey.
Yaani mimi ndio nimelia kuliko mwenye msiba.
Hey.
Nimetoa sauti yangu mpaka volume ya mwisho.
Hey, hey.
Chakula nimenyimwa.
Hey.
Wananionaje?
Hapo. Yes.
Wewe uliwahi jiuliza ile keki ambayo unaenda kukatiwa na rafiki yako ameinenea nini?
Hapo. Ndio. Hapo.
Nisikilize.
Yes.
Kitabu cha Mwanzo, Esau aliibiwa baraka na mdogo wake Yakobo kwa sababu ya chakula.
Ndio. Ndio. Kabisa.
Esau ametoka alikotoka, alimkuta ndugu yake amepika mchuzi wa dengu, kaukaanga mpaka volume ya mwisho.
Ndio. Hey. Hey. Unameremeta vile.
Jamaa likaanza kutoka mate. Naomba kidogo.
Eh, eh.
Akamwambia niuzie kwanza uzaliwa wa kwanza.
Yes.
Nipe haki yako ya mzaliwa wa kwanza.
Ndio.
Yeye akaona si kitu cha thamani.
Yes.
Je, umeibiwa vingapi?
Hapo.
Kuna watu wanaumwa hapa.
Ndio.
Adui asipokualika kwenye sherehe, ukilala tu unaletewa vyakula unaanza kula.
Hey. Ehe. Yes.
Wangapi hapa wanaotaga wanakula kwenye masherehe? Ama anakula tu chakula.
Yes.
Inua tu mikono.
Yes.
Wangapi wanaotaga wanakula?
Yes.
Ni tamu eh? Hebu jipigie makofi mazuri kabisa. Unaona alivyopiga makofi kama marehemu.
Sasa najua anachukua ile paja kubwa kubwa.
Sema amina.
Amina.
Mwingine ndo anaota yuko kwenye sherehe afu anafika muda wa buffet ndio huyo ni chaguo lako na ndo chaguo lako.
Eh? Eh. Na anayakata huyo. Ah!
Afu inafika muda anaenda naomba hili.
Eh, eh. Yes.
Nani anayekupenda kupikie nyama na hali ilivyo ngumu?
Hapo. Yes.
Sema amina.
Amina.
Ukinisikiliza unaweza ukanielewa mahali.
Kabisa kabisa.
Moja kitu cha kuomba, omba sana chakula unachokula kisikuletee madhara.
Ndio. Yes. Kabisa kabisa.
Kumbuka chakula kwenye mwili wa binadamu kina faida tatu.
Ndio. Yes.
Faida ya kwanza ni kuweka mwili nguvu.
Ndio. Kabisa.
Sema tena amina.
Amen.
Faida ya kwanza ni kuweka mwili nini?
Nguvu.
Nguvu.
Yes.
Faida ya pili ni vitamini ili kinga za mwili zizaliwe vizuri.
Ndio. Kabisa.
Faida ya tatu ni kushiba.
Yes.
Lakini chakula hicho hicho kinaweza kupitisha magonjwa.
Hicho hicho. Kabisa kabisa.
Kupitisha nini?
Magonjwa.
Magonjwa.
Yes.
Aya, wewe unavyokula ndotoni unapitisha nini?
Hapo sasa. Hapo.
Adui anapoiba nyota anakuletea chakula.
Ndio. Kabisa.
Unazaba kile chakula, yeye ameondoka na nyota zako.
Yes. Kabisa kabisa.
Jiulize tu masherehe mangapi umeenda na umeacha nyota ngapi kule?
Hapo. Hapo sasa.
Hebu mguse jirani, mwambie jirani, umeenda sherehe ngapi na umeacha baraka ngapi?
Umeenda sherehe ngapi? Na umeacha baraka ngapi? Ni nyingi sana. Yaani hapa hata makofi hamna, maana yake anapepesa macho tu. Yes.
Sema amina kubwa.
Amina.
Sema amina kubwa.
Amina.
Mtu hapa yuko radhi aache biashara yake, afunge biashara, aende akale ubwabwa kwenye birthday.
Ndio. Kabisa. Yes.
Anaona pesa anayoingiza haina thamani, akale ubwabwa wapi?
Kwenye birthday.
Kwenye birthday, na apige picha.
Yes. Yes.
Hivyo tu.
Kabisa.
Yesu akusaidie.
Amina sana.
Njia nyingine ambayo adui anatumia kuiba baraka za watu,
Ndio.
kuota unakimbizwa.
Yes.
Kuota una nini?
Nakimbizwa.
Wangapi waliokuota hapa wanakimbizwa?
Yes.
Adui anakufukuza kwenye eneo lako, anakutupa kwenye eneo lingine la ukame.
Ndio. Oh my Lord.
Yesu akusaidie kuanzia leo, ubarikiwe.
Yes.
Piga makofi mazuri kabisa.
Amina.
Nataka niongee neno la mwisho, hebu changamka, sema amina.
Amina.
Wewe sio maskini, ila ukiruhusu akili yako ujione maskini, utakuwa maskini kweli.
Ndio. Hey. Ndio. Kabisa kabisa.
Wewe sio mnyonge, ila ukiruhusu akili yako ikutafsiri kwa unyonge, utakuwa ni mnyonge kweli.
Hey! Ndio. Ndio. Yes. Kabisa kabisa kabisa.
Wewe sio wa chini, ila ukiruhusu akili yako ikutafsiri wewe ni wa chini, utakuwa pale pale chini.
Hey! Ndio. Kabisa kabisa kabisa.
Maandiko matakatifu yanasema vile anavyojiona mtu nafsini mwake ndio vile vile atakavyokuwa.
Ndio. Hey! Kabisa.
Nimekuombea popote ulipo, anza kujiona wewe una nguvu,
Ndio.
Yes.
Anza kujiona wewe ni wa juu.
Napokea.
Maandiko yanasema hamtakuwa mikia, mtakuwa vichwa.
Ndio.
Na leo nakutamkia baraka.
Kabisa. Ndio.
Popote unapokanyaga, nenda ukae kichwa kwa jina la Yesu.
Hey. Napokea.
Hadi kule nyuma sema amina.
Amina.
Popote unaposhika, wewe ukaonekane bora kwa jina la Yesu.
Hey. Napokea.
Inua mikono yako juu, piga na makofi mazuri kabisa.
Yes.
Acha kujiona mnyonge. Wewe una nguvu nyingi.
Ndio. Kabisa.
Amina.
Amina.
Piga na makofi mazuri kabisa.
Amina kubwa.
Nani ananielewa aseme amina?
Amen.
Ukiruhusu akili yako ikutafsiri kwa unyonge, na kweli unakuwa ni mnyonge.
Ndio. Kabisa kabisa kabisa.
Inua mikono yako, sema Bwana Yesu, ninaikataa roho ya unyonge, iniachie kwa damu ya Yesu.
Bwana Yesu, ninaikataa roho ya unyonge, iniachie kwa damu ya Yesu.
Sema yeyote.
Yeyote. Yes. Sindikiza na makofi makubwa tena kwa Bwana. Yes.
Sema tena, sema yeyote aliyepanda mabaya, yale mabaya yakaote kwake kwa jina la Yesu.
Yeyote aliyepanda mabaya, yale mabaya yakaote kwake kwa jina la Yesu.
Sindikiza na makofi mazuri kabisa.
Yes.
Kitabu cha Ayubu. Soma hapo Ayubu.
Kitabu cha Ayubu 6 mstari wa 13, nitasoma kwa jina la Yesu.
Ndio. Itika kwa nguvu, sema amina. Ehe.
Nayo inasema, je, si kwamba sina msaada ndani yangu, tena kwamba kufanikiwa kumeondolewa mbali nami?
Ndio. Je. Ehe. Eh. Ehe.
Kwake huyo atakaye kuzima roho, inapasa atendewe mema na rafiki.
Ayubu 21:16.
Ayubu 21:16, nitasoma kwa jina la Yesu. Nayo inasema, tazama, kufanikiwa kwao hakumo mkononi mwao, mashauri ya waovu na wenye mbali nami.
Ndio. Tazama. Kumeondolewa. Eh. Ndio. Pigia Yesu makofi mazuri kabisa.
Amen.
Yes.
Hebu inua mikono yako juu. Sema hadi kule nyuma, Bwana Yesu.
Bwana Yesu,
Nataka nione mikono ya watu juu kabisa. Sema hadi kule nyuma, Bwana Yesu.
Bwana Yesu,
Ninaubariki mwezi wa tano.
mwezi wa tano, huu mwezi ni mwezi wangu wa kufanikiwa.
Sema huu mwezi ni mwezi wangu wa kufanikiwa. Sema Bwana Yesu, ninaubariki mwezi wa tano.
Bwana Yesu, ninaubariki mwezi wa tano.
Huu mwezi ni mwezi wangu wa baraka.
Huu mwezi ni mwezi wangu wa baraka.
Sema Bwana Yesu, ninaubariki huu mwezi wa tano.
Bwana Yesu, ninaubariki huu mwezi wa tano.
Sema mwezi huu ni mwezi wa mafanikio kwangu.
Mwezi huu ni mwezi wa mafanikio kwangu.
Sema kila mbegu ya upinzani inakufa kwa jina la
Kila mbegu ya upinzani inakufa kwa
Kwa
Yesu.
jina la Yesu.
jina la Yesu.
Piga makofi mazuri kabisa.
Amen.
Nataka nimalizie kitu kimoja hapa.
Amen.
Naona Mungu ananiletea tena anga la kuzumu watu hapa.
Yes.
Nadhani tumalize tu leo ili tumfurahishe Mungu pia.
Kabisa.
Nzuri mbaya?
Nzuri sana.
Nzuri mbaya?
Nzuri sana.
Nzuri eh?
Ndio.
Ngoja nikwambie.
Amen.
Ushindi wa mtu, ushindi wa mtu upo kwenye maamuzi yake yeye.
Ndio. Ndio. Kabisa.
Unaamua kitu gani?
Yes.
Kamwe kwenye maisha yako usipende kusikiliza watu wanasemaje, alafu kafanya maamuzi kupitia yale mawazo ya watu wengine.
Ndio. Ndio. Yes.
Njia ya kufanikiwa ipo kwa Mungu.
Ndio.
Msikilize Mungu anachotaka. Fuata Mungu anachotaka.
Kabisa.
Fanyia kazi maneno ya Mungu.
Ndio.
Unabarikiwa kwa jina la Yesu.
Kabisa kabisa kabisa.
Sema tena amina.
Amen.
Amebarikiwa mtu yule anayemtegemea Bwana. Na leo nimekuombea hapa.
Ndio. Ndio.
Leo nimekuombea hapa.
Ndio.
Yeyote anayewinda maisha yako aende akanyagwa hayo matope kwa jina la Yesu.
Kabisa.
Haujanisikia ndio maana hujapiga makofi.
Yes.
Yeyote anayefuatilia maisha yako aende akanyagwa hayo matope kwa jina la Yesu.
Ndio. Amina.
Yeyote anayewinda baraka zako akanyagwa hayo matope kwa jina la Yesu.
Ndio. Amina.
Yeyote anayetafuta biashara yako mwezi huu wa tano akanyagwa hayo matope kwa jina la Yesu.
Ndio. Hey. Amina.
Hebu piga makofi ya juu mengi kabisa.
Yes.
Na neno la kinabii nalotoa hapa, nisikilize kwa makini.
Ndio. Hey.
Yale yaliyoshindikanika mwezi wa 4, mwezi wa 5 nenda tena yanawezekanika.
Ndio. Yes.
Yaliyokwama mwezi wa 4, mwezi wa 5 nenda yataendelea.
Ndio. Ya kabisa.
Yaliyoshindikanika mwezi wa 4, mwezi wa 5 yanaendelea.
Ndio.
Hebu piga makofi mazuri kabisa.
Amina. Yes.